Okay, karibuni tena. Hii video nitaenda kuelekeza kwenye swala la wale ambao wanataka kuangalia labda kwenye kompyuta hii ina RAM ngapi, ina processor ngapi. Kuna mwingine inaweza ikawa kwake inakuwa labda ni complicated, lakini njia itakuwa nyepesi, itaenda kukusaidia wewe kuelewa, ambao ni very simple. Ndani ya sekunde chache unaweza ukaangalia. Simple way, utakuja hapa faili imeandikwa this PC. This PC uta right click. Ukisha right click, sasa hapa kuna process mbili, kuna kumanage na kuna properties. Vitu viwili vinavyofanya kazi tofauti. Kwa hiyo utakuja kwenye properties. Ukija kwenye properties, sasa hapa kwenye kudisplay itakuja namna tofauti tofauti kutokana na aina ya kompyuta yako wewe unaoitumia. Kwa hiyo utasoma jina la kompyuta, kama processor ni Intel, Intel ngapi, kama ni processor ni ngapi, utasoma hapa processor ni ngapi, na kama ni RAM hapa itakwambia kabisa RAM labda ni hii hapa, kama mambo ya product ID nini na vingine hivyo hapo. Lakini kwa inakuwa imesha kueleza hapo. Kwa kama ni RAM hapa ni RAM ya 8, kama ni processor ina gani, process ni Intel Pentium ambao ni hapa ngapi, 3.3. Kwa unakuwa umeshaelewa. Maana mfano ungekuja labda kwenye properties, alafu labda ungekuja hapa kwenye unge right click, ungekuja kwenye manage, ingekuja ile ambayo inayokuja inayofanya unao manage namna nyingine ile inakuja ambayo kule kuna ukitaka kuupdate vitu, ukitaka kujua mambo ya disk management kwenye disk zile, ukitaka kuformat vitu. Kwa hiyo ndo uko na task nyingi nyingi. Task ukitaka kukagua ulifanya nini na nini na nini, vitu kama hivyo itakuelekeza vyote ulivyovifanya. Kwa mambo ya performance ya kompyuta ndo huko, mambo ya storage ndo nini, yani kila kitu. Kama ni device managers unataka nini huko, ndo hivi vitu vingine, kama unataka update nini, kitu kama hiyo. Kwa that is asante. Okay, kabla hapo pia unaweza kukuta kwenye desktop yako isiwepo hii program ya This PC, ukajua unavyoingia, labda ukafungua hata let's say ukafungua hata ili faili. Ukifungua hapa upande wa kushoto wako huu unakuta kuna sehemu imenanilia kushoto huku utakuta hapa bado pameandikwa This PC. Kwa vile vile bado utakuwa na uwezo wa nini hii hapa, utakuwa na uwezo wa kuona kwa This PC. Kwa hiyo inaweza isiwepo kule. Kwa hiyo utaibonyeza, uta right click, utakuja kwenye properties, still itafunguka, utasoma. Kwa mwenye window 8, mwenye window ngapi, kuna kufunguka kukawa kuna utofauti, lakini imradi kinachotakiwa ni wewe kuona hapo, umeshaona. Kwa utaangalia kama ni window ngapi, vision ya ngapi, tarehe ngapi, sijui ilifanya nini, ilifanyiwa nini, vitu kama hivyo. Unakuwa unavinanilia. Unakuwa umeshapata detail za kutosha. Kwa mpaka hapo nadhani tumeelewana. Umeona hapo nimecopy zile details, labda kama unataka uzifanyie kitu chochote wewe tu, sasa inakuwa my computer. Hapa nimekufanyia hivi, itakusaidia. Mfano unataka labda umuuzie mtu, atakwambia bana, nataka hiyo kompyuta nijue taarifa zake. Kwa ukifanya hivi unamforwardia moja kwa moja, kwa hiyo anakuwa atasoma yeye mwenyewe, ataelewa kila kitu. Kama naye atakuwa atampa mtu wake mwingine analia, ina fresh, itakuwa itakusaidia, itakurahisishia. Kwa mpaka hapo nadhani tumeelewana.